Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Mara baada ya mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Guinea, mchezo wa kufuzu AFCON pale nchini Morocco kutamatika katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hakika Taifa Stars ikaibuka na ushindi bao 1-0. Kuna jambo ambalo limetokea sio la kiungwana, ni jambo ambalo la kukemewa kweli kweli, jambo ambalo linamhusisha mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hapa namzungumzia Stephane Aziz Ki alivyoibiwa simu. Hakika jambo hili linaumiza kweli kweli. Aziz Ki ameweza kuumizwa na tukio jinsi ambavyo limetokea. Ameibiwa simu yake, tena sio simu yake tu, ameibiwa simu zake, kwa maana alikuwa na simu zaidi ya moja. Tukio hilo limemuuma sana Aziz Ki, kitu ambacho kimepelekea mpaka amechukia na kuamua kuingia katika gari lake kisha kuondoka. Katika mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wengi wamekemea tukio hili na kuliona ni tukio la ajabu, tukio la kishamba. Watu wanafanya vitu vya ajabu, vitu vya kijinga ili kujinufaisha wao. Mchezaji kama Aziz Ki ameenda kuisupport timu ya taifa Tanzania, kama ambavyo nafahamu kwamba alikuwa amevaa jezi ya timu ya taifa ya Tanzania, lakini mwisho wa siku mtu ameamua kumuibia simu zake. Hakika ni jambo la kijinga kweli kweli, kwa sababu mtu alikwenda kuisupport timu ya taifa ya Tanzania na watu ambao wameiba pengine ni Watanzania ambao wamezunguka pale alipokuwa akihojiwa Aziz Ki. Jambo hili linaumiza sana. Mtazamaji Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kutokana na scenario ama tukio ambalo limemkuta Aziz Ki akiwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kwenda kuisupport timu ya taifa ya Tanzania, kwa maana Taifa Stars, ambapo Taifa Stars imeibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Simon Msuva, na Taifa Stars kwenda katika michuano ya AFCON Morocco mwakani.